Kwanza tunashukuru Mungu tumeweza kusafiri salama, tumeweza kufika hapa salama. Kiujumla tumejiandaa vizuri na tumeweza kuja mapema ili tuendelee kujiandaa kwa ajili ya hiyo mechi ya Jumamosi, na imani kwamba tutaendelea kujiandaa vizuri ili tuweze kupata matokeo vizuri. Mimi nimezaliwa hapa na nimekulia hapa. Kwa hiyo mimi hapa nimerudi nyumbani, kwa hiyo sina wasiwasi na imani ndugu zangu watajitokeza kwa wingi sana waje kunipa support katika timu yangu. Lakini vile vile jana kwenye interview ya jana nilifanya kwamba nilisema kwamba nitajitolea tiketi 50. Kwa hiyo nikishafika hotelini nitaongea na viongozi wangu ili tujue kwamba tunafanyaje hizi tiketi, watu watazipataje. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa. Ila nawaomba sana haya wanasongea wenzangu waweze kujitokeza kwa wingi siku ya Jumamosi kuja kunipa support.
Neno lako kwa vijana wa Songea ambao wana ndoto za kuwa wachezaji wakubwa.
Wadogo zangu wote ambao wana ndoto za kucheza mpira kama mimi hapa nilipofikia, mimi nawaomba kwamba wajitahidi tu, kama wana nia kweli ya kucheza mpira wajitahidi, wafanye mazoezi. Lakini pia vile vile na mimi nawapa maneno kwamba mpira sio kazi rahisi, mpira ni kazi ngumu. Kwa hiyo kama wanataka kucheza mpira wanatakiwa wajitoe, yani wajitoe kweli kweli. Wakijitoa mafanikio watayapata.
Unahisi una mzigo wa tofauti na michezo mingine yoyote ambayo pengine umewahi kushiriki kutokana na kwamba wewe sasa unaiongoza Simba kuja kucheza hapa nyumbani?
Sio mzigo mzito sana, lakini mzigo kwa sababu mimi ndo ni mwenyeji. Kwa hiyo nimewaleta ndugu zangu hapa au nimeleta timu yangu ya Simba hapa nyumbani. Kwanza nawaomba wajisikie wako nyumbani kwa sababu mimi ni mmoja wapo, ni mwenyeji hapa Songea. Kwa hiyo wajisikie wako nyumbani na imani kwamba watakuwa wako free. Kwa hiyo naomba tu Mwenyezi Mungu atujalie mpaka hiyo siku ya Jumamosi tuweze kucheza mechi yetu salama.
Una kumbukumbu gani na uwanja wa Maji Maji?
Maji na kumbukumbu nyingi sana kwa sababu kipindi mimi sijaanza nilikuwepo na hudhuria kila mechi ambayo inachezwa hapa Maji Maji. Mara nyingi sana mimi kakaangu ni anaitwa Sylvester Nyoni ambaye ni alikuwa dereva wa Songea Boys. Kwa hiyo mara nyingi sana mashindano ya shule yalikuwa yakifanywa, mimi mechi zote za ambazo zilikuwa anacheza Songea Boys nilikuwa nakuja hapa Maji Maji. Kwa hiyo kumbukumbu yangu ipo katika uwanja wa Maji Maji.